Karibu Movie Recap Swahili, na leo ninakuletea bonge la movie. Kaa kwa kutulia, enjoy movie yako. Inaanza na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mvuvi, jina lake alikuwa anaitwa Syracuse. Na jamaa alikuwa ndani ya boti yake akitokea ufukweni na kuingia katikati ya bahari kwa ajili ya kuendelea kuvua, na ni kwa muda mrefu sana jamaa hajavua samaki wa kutosha. Na baada ya kupambana kwa muda mrefu sana, alipokuwa anavuta neti yake kwa mara ya mwisho, akakuta amevua mtu, na alikuwa ni mwanamke mmoja mzuri sana. Na jamaa alishangaa kwamba huyu mwanamke bado yuko hai, akaamua kumtoa na kuanza kumpa huduma ya kwanza, anampiga CPR nini, anampuliza. Yule mwanamke akashtuka na kuamka kutoka kuzimia. Jamaa akasema ngoja nikuchukue nikupeleke hospitalini haraka. Lakini yule mwanamke akamwambia hapana, sitopenda kwenda hospitalini au eneo lolote ambalo lina watu wengi, sitaki kabisa kuonana na watu. Na mwanamke akataka kuruka tena kurudi majini, lakini jamaa akamzuia. Na Syracuse akaamua kwamba ninakuchukua na kupeleka nyumbani kwangu ambako hakuna mtu yeyote atakayeweza kukuona wala kujua kama upo hapa. Na hapo jamaa akamchukua moja kwa moja mpaka nyumbani kwake na akamwambia hapa hakuna mtu yeyote anayeweza akajua kama uko hapa, wewe kuwa huru, fanya unachotaka. Na jamaa akaaga na kutoka, na alienda moja kwa moja kwa ex-wife wake, na alienda kule ili akamchukue mtoto wake Ani. Na huyu dogo alikuwa ni ana matatizo ya figo, na alivyoenda kumchukua mtoto alikuwa anampeleka hospitali kwa ajili ya kwenda kumcheki anaendeleaje na afya yake. Lakini Syracuse naye akaanza kumhadisia mtoto wake kile kilichotokea baharini siku ya leo, na mtoto wake akamwambia, baba, hizo ni hadithi tu. Lakini baba yake hakumuelewa kabisa mtoto wake, na Ani akaendelea kumwelezea baba yake kumwambia kwamba huyo uliyomuokota ni mtu fulani ambaye huwa anaimba nyimbo za meji na akiimba ana sauti nzuri sana, na huyu alikuwa mnyama wa baharini ambaye alikuwa anatoka baharini na kuvua gamba lake, na anakaa nje ya bahari kwa muda fulani mpaka pale ambapo bahari itamuita tena, anavaa gamba lake na kurudi kwenye maji. Baada ya hospitalini, basi mshikaji akamchukua mtoto wake na kumrudisha kwa mkewe wa zamani. Basi Syracuse alivyorudi asubuhi inayofuata kwenye ile caravan, kwa sababu yeye alikuwa haishi kwenye ile caravan. Ile caravan ilikuwa ni nyumba ambayo mama yake alikuwa anaitumia hapo awali. Na jamaa alivyofika pale akamkuta yule mwanamke wa ajabu akiwa anaimba, na Syracuse akaenda kuandaa boti yake kwa ajili ya kuondoka kwenda kuvua, na yule mwanamke akamwambia naomba niende na wewe, lakini jamaa akamzuia, akamwambia kuondoka na wanawake kwenda kuvua sio vizuri na inawezekana kabisa usivue hata samaki. Lakini baadaye ikabidi tu amruhusu. Wakati wako kwenye hiyo trip sasa, Syracuse akamuuliza huyo mwanamke kwamba hebu niambie ile nyimbo ulikuwa unaimba mwanzo nyimbo gani? Lakini yule mwanamke akamwambia nimesahau kabisa. Na jamaa akamuuliza jina lako ni nani? Yule mwanamke akamwambia pia nimesahau, lakini naomba uniite Andy, ambalo lilikuwa ni jina la Kifaransa likimaanisha mwanamke aliyetoka kwenye maji. Baadaye walivyofika na kuangalia mitego ambayo jamaa alikuwa ameitega, wakakuta haina kitu bwana. Sasa akati jamaa anaendelea kutega mitego mingine, Ondine kabidi aanze kuimba bwana. Oya, jamaa akaweza kukamata kamba koche na ikabidi ashushe mitego mingi bwana, ambapo pia akakamata kamba koche wengi zaidi. Napo jamaa akafurahia kwamba nyimbo za Andin zinamsaidia kuweza kukamata samaki. Jamaa akaenda moja kwa moja mpaka shuleni kwenda kumchukua mtoto wake. Na siku hiyo wakati wanarudi, mtoto wake akamwambia, baba, naomba tushindane, wewe endesha gari na mimi nitakaa kwenye wheelchair yangu, tushindane nani anaendesha kwa speed. Lakini wakiwa njiani, yule mtoto akamuuliza baba yake kuhusu ile story aliyohadithiwa na baba yake siku ile ya kumuhusu mwanamke aliyetoka kwenye maji. Na baba yake akaendelea kwa kumhadithia kumwambia kwamba huyo mwanamke akiimba anafanya vuvi akamate samaki wengi sana. Na baada ya stori za hapa na pale, wakawa wamefika nyumbani na mshua akamuaga mtoto wake na yeye akaendelea na mambo yake, lakini hakujua kabisa kwamba mtoto wake alikuwa anamfuata huku akijificha ficha. Na dogo alishtukia kwamba inawezekana stori anayonipa baba yangu ni ya kweli na huyu mtu yupo kabisa, baba yangu anamficha. Lakini akati amejificha kwa mbali akaona, kweli baba yuko na mtu mle ndani, inawezekana ndo yule kutoka kwenye ile story alone. Na alivyokuwa ndani sasa, Syracuse anamuuliza Ondine kwamba utakaa kwa muda gani hapa? Lakini Ondine anamwambia mimi nitakaa kulingana na unavyotaka wewe, na hata ukitaka nikae na wewe maisha yangu yote nitakaa na wewe. Lakini Syracuse akamwambia Ondine kwamba nimekuwa nikimhadithia mwanangu kuhusu wewe, lakini sijamwambia kama ni halisia, nimemhadithia kama story tu, kama story zingine. Na Ani baada ya kuona yale yote na usiri wa baba yake, dogo ikabidi atoke na kwenda kwenye duka la vitabu, akaenda kununua vitabu vinavyohusiana na samaki mtu ili aendelee kuwasoma vizuri na kujua tabia zao. Lakini upande wa pili sasa, Syracuse naye ameenda kanisani kukutana na Father ili akatubu dhambi zake zote. Jamaa akamwambia Father kwamba naomba unisamehe, nimetenda dhambi nyingi sana, mimi nilikuwa mlevi, ingawa sasa hivi nimeacha, lakini pia kwa nafasi nyingine Kuna mwanamke ambaye niko naye na huyu mwanamke nimemvua kwenye maji. Father bwana hata hakumuelewa jamaa wala hakumwamini chochote, akamwambia basi utaendelea kuniambia nini kinachoendelea na huyo samaki mtu wako. Lakini upande wa pili kumbe Ani ameamua kwenda moja kwa moja kwenda kukutana na Andin, na alipofika kwenye caravan akamkuta Andin yupo anaogelea, na dogo akamwambia kwamba kumbe stori za babangu ni za kweli. Na hapo yule mwanamke ndiye akajua kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Syracuse. Lakini yani sasa baada ya kumuona tu yule mwanamke alivyotoka kwenye maji, kikaanza kumuuliza maswali kibao, na maswali mengi yalitoka kwenye kile kitabu ambacho yeye alikisoma, na mtoto alikuwa very curious na alikuwa anataka kujua mambo mengi mno. Na dogo akamuuliza kuhusu kava lake, na akasema kwamba nimesoma kwamba lile kava lako ambalo umelivua ukiliweza kulipata lile kava na ukalizika kwenye ardhi, unaweza ukakaa miaka mingi zaidi ardhini kuliko kutegemea maji kama ambavyo unatakiwa kuwa majini. Andini alimuenjoy sana yule mtoto na alimfurahia mno, na baadaye akamchum na kumwambia haya, rudi nyumbani. Baadaye mchana sasa Andini akamjoin Syracuse kwenda tena kwenye shughuli za uvuvi, na walivyokuwa kwenye shughuli zao za uvuvi, kuna boti ikawa imepita karibu yao. Syracuse akakimbia kwenda kumficha Andini kwa sababu Andini alikuwa hataki kabisa aonekane. Lakini baadaye walipofika sehemu salama, yule mwanamke akaanza tena kuimba nyimbo zake kama kawaida, ili mshikaji akamate samaki wengi. Oya, jamaa kwa mara ya kwanza alikamata samaki wengi mno baada ya muda mrefu sana. Lakini wakati anaendelea kuwatoa samaki wake kwenye neti muda ule, ghafla bwana, watu wa patrol, yani askari, wakapita na kuamua kulikagua boti la mshikaji. Jamaa walivyoingia pale, Syracuse alikuwa na hofu kweli kwamba wanaweza wakamuona yule mwanamke, lakini washikaji walivyoanza kukagua huku na kule bwana, wakaona wale samaki wakashangaa sana, mbona umewakamata hawa samaki? Na hawa wengine ni ngumu sana kuwakamata hawa wakubwa sana. Na hawa polisi bwana walianza kutafuta kila kona, baadaye wakaanza kuangalia neti zake, hatimaye bwana wakamkamata Andini akiwa amejificha kule chini. Lakini polisi wakasema, mbona huyu mwanamke sio kama wa kawaida? Oya, Syracuse akawaambia kwamba sisi wavuvi ndo hatupendi wanawake, huyo ni mwanamke wangu, hebu mwacheni. Na polisi wakaelewa bwana, kwa sababu walikuwa hawana namna yoyote ya kumchukua huyo mwanamke baada ya jamaa kusema ni mwanamke wake. Basi akati anarudi sasa kwa ajili ya kwenda kuuza samaki wao, kuna mwamba mmoja alikuwa amekaa pembeni anaangalia tu kama alikuwa ni mpelelezi. Sasa anaanza kuwapeleleza washikaji. Jamaa akaenda moja kwa moja na kwenda kuuza masamaki yake makubwa makubwa aliyoyakamata siku ya hiyo. Lakini kuanzia siku hiyo sasa Andin naye akaamua aache kujificha, kaenda mjini na Syracuse kwa ajili ya kwenda kununua nguo zake, na baadaye wakakuja kukutana na mtoto wake na Syracuse, yani Annie. Annie akamwambia kwamba nimeshaonana na Ondine, na Mshua akasema poa, twenzetu shopping. Wakaenda kununua nguo huko. Siku zikawa zimesogea sogea sana, na Andini pamoja na Eni wakawa wamekuwa marafiki wakubwa sana. Na siku moja sasa Andini akamwambia dogo, njoo nikufundishe kuogelea. Na Andini sasa akaanza kumfundisha namna ya kuweza kuelea juu ya maji. Akati anakanyaga, kuna kitu akawa amekanyaga kitu cha ajabu, hakuelewa ni kitu gani. Akamuinua dogo na kumweka kwenye ubao wa meli, na alivyoinama chini kwenda kuchukua kile kitu, alishangaa kuona ametoa kitu cha ajabu kutoka kwenye maji. Na hakikuwa tu kitu cha ajabu, lakini lilikuwa ni kava lake yeye mwenyewe ambalo anatakiwa kulizika kwenye nchi kavu ili aweze kukaa miaka mingi sana nchi kavu. Basi muda huo sasa yeye na Ani wakachukua lile kava na kwenda kulizika, na akamwambia Ani kwamba usimwambie mtu yeyote, hii siri ni yangu mimi na wewe tu. Basi ile jioni sasa Syracuse akaenda kumchukua mtoto wake na kumrudisha nyumbani kwa mke wake, na akarudi kwenye caravan. Aliporudi sasa akamwambia Andin kwamba yeye pamoja na mke wake wa zamani walikuwa ni walevi sana, na mamlaka zikasema kwamba mmoja kati yenu inabidi aache pombe, msipoacha pombe tutamchukua huyo mtoto. Sasa yeye ikabidi aache pombe, na baada ya kuacha pombe bado mamlaka hazikuweza kumwachia mtoto kwa sababu yeye alikuwa ni mvuvi, na wakati mwingine akienda kuvua anakaa siku kadhaa huko baharini. Na baada ya kusikia hayo, Andin ikabidi ambembeleze bwana, na baada ya kuanza kubembelezana, unajua tena mwili ushapata joto bwana, hawa wakaanza kuchumiana pale. Sasa ilipofika asubuhi, Syracuse akakimbilia chachi na kwenda kwa father tena kutubu dhambi zake kwamba aisee, jana usiku nilichokifanya nakijua mwenyewe father, na huyu Andin naona tunaenda mbali, sasa sijajua kama tutaoana au itakuwaje, na mimi sielewi. Na jamaa alivyotoka tu kanisani akakutana na jamaa mmoja, na huyu mwamba ni yule ambaye alikuwa anafuatilia siku ile alivyokuwa ametoka kuvua. Jamaa likamuuliza maswali kadhaa Syracuse, lakini jamaa akalipotezea bwana. Sini inayofuata inamuonyesha Syracuse na mwanae wakiwa wako tena kliniki hospitalini kwa ajili ya kuangalia ishu za figo za dogo. Na hapo sasa dogo akawa anamwambia baba yake kwamba yani naona kama ndoto ndoto hivi, kumbe dogo ilikuwa ni wasiwasi tu na uoga.
Lakini mshua akamwambia usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Akamshika mkono na kumchumuchumu. Sasa walivyorudi nyumbani wakakuta ex wife wake hayupo, wakaanza kumtafuta. Lakini upande wa pili yule jamaa wa ajabu akawa amejua caravan ya huyu mshikaji iko wapi, na alivyofika pale sasa Andini akawa ameshtukia bwana, akaruka kutoka dirishani na kwenda kujificha. Lakini upande wa pili Syracuse anamtafuta ex-wife wake ambaye alikuwa na boyfriend wake wakiwa baa bwana, wana enjoy. Akaomba funguo ili akamlaze mtoto, lakini wakakataa, wakamwambia mwache hapa hapa, atakuwa poa tu hapa hapa baa. Lakini yani akamwambia baba, usijali, mimi nitakuwa poa. Jamaa ikabidi aondoke, na alivyoondoka akafika kwenye caravan, alishangaa kuto kumuona Andini, akaanza kumtafuta huku anaita Andini, Andini. Baadaye akamkuta amejificha sehemu karibu na mto, na akamwambia kwamba kuna mtu alikuwa anakufuatilia amekuja mpaka hapa kwa ajili ya kuja kunisumbua, ndio maana nikajificha. Na Andini akafunguka na kusema kwamba yule ni mume wangu na yeye ni mtumaji kama mimi. Lakini Andini akamwambia nina wishi moja tu ambayo ninaweza niitamka, na nikiitamka hiyo kila kitu kitakuwa sawa kile ninachokihitaji. Syracuse akamwambia basi wish kwamba yule mume wako aondoke asirudi tena. Lakini Andini akamwambia hapana, nitawish kwamba Ani apone na awe mzima milele. Lakini upande wa pili lile jamaa likiwa linaendesha gari kwa hasira sana linarudi mjini baada ya kumkosa Andini. Lakini pia ex-wife wa Syracuse naye alikuwa anaendesha gari upande mwingine, kwa sababu alikuwa amelewa sana, magari hayo mawili yakagongana, yani ya lile jamaa pamoja na ya ex-wife wa mshikaji. Lakini kwa bahati mbaya Alex, yani mpenzi wake na yule mwanamke, akafariki pale pale. Lakini kwa bahati nzuri sasa Ani, kwa sababu alikuwa amefunga kanda, akawa ameokolewa bwana, na alipata vimaumivu vidogo. Baadaye Sarakizi naye akawa amepata taarifa pamoja na mpenzi wake Andini, wakakimbia sana kuelekea hospitalini. Lakini kwa bahati nzuri kama lisali moja baadaye Ani akaamka. Daktari akamwita baba yake pembeni na kumpa habari za kutisha na kumwambia kwamba Alex alisajiliwa kama mtu ambaye angeenda kuchangia figo kwa ajili ya kuokoa maisha ya Ani, na kwa sababu sasa hivi amefariki huyu jamaa, itabidi tuchukue figo zake zote mbili na kumwekea Ani. Oya, kumbe wishi ya Andini iliamua kumuua Alex moja kwa moja, rafiki yangu, ili Ani apone. Lakini Andini akiwepo pale hospitalini bwana, ghafla akakutana na lile jamaa bwana ambalo ni mume lake, na huyu jamaa akiwa yeye ndiye aliyemuokoa Ani kwa kumleta hospitalini, na yeye jamaa alikuwa ameumia kidogo bwana. Ghafla pale wakaanza kuongea lugha zao za Kibantu ambazo hamna mtu mwingine aliyewaelewa. Andini akaliambia ile jamaa, ondoka hapa, niache, nenda zako nyumbani. Siku iliyofuata sasa ilikuwa ni mazishi ya bwana Alex, ambapo ex-wife wa Sarakis akiwa kama ndiye mpenzi wake na Alex huu akachukua yale majivu ya mwili wa jamaa na kuyamwaga kwenye maji. Lakini Sarakisi akamwonea huruma sana Mora na kumpa pole nyingi na nini, lakini Mora akamwambia wala hata usijali, hamna issue yoyote, na akamuomba Sarakisi kwamba naomba umchukue Ani kwa sababu sidhani kama nitaweza kumhudumia kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi. Basi siku ile jioni bwana Ani akamwita Sarakizi baa bwana na kuanza kumdanganya jamaa alewe. Wakalewa lewa pale, na huyu ex-wife akamwambia jamaa kwamba hebu mfukuze huyo Andini wako. Lakini pia Sarakizi naye yakaanza kumjia mawazo mabaya kwamba mwanangu ilibaki kidogo afariki, na aliyesababisha hicho kifo kabisa ni Andini kwa lengo la kutaka kumuua yule Alex na kuchukua figo zake ili mtoto wangu awekewe. Sasa na jamaa alivyokuwa amelewa akaenda moja kwa moja mpaka kwenye boti yake ambako akamkuta Andini akiwa amejificha kwa ajili ya kumuogopa yule jamaa yake, sasa mume wake. Na kwa hasira alizokuwa nazo huyu jamaa bwana akachukua boti na kwenda kurudi naye kwenye bahari na kumwambia naenda kukurudisha nilikokupata, na akaanza kumuuliza maswali mengi sana kuhusu mume wake. Na lakini Andini akamwambia hapana, mimi sijaolewa na huyo bwana. Ingawa sasa Sarakis naye hakutaka kabisa kusikiliza chochote na alilazimisha kabisa kwamba ondoka, utakuwa bora zaidi ukiwa baharini kuliko huku nchi kavu. Jamaa akamchukua mpaka kumpeleka sehemu fulani hivi ambako akamwacha Andini akiwa na uchungu na analia sana kuhusu yale yote anayofanya jamaa. Na jamaa akamwambia mapenzi yetu yameisha sasa hivi, sitaki kabisa matatizo mengine mimi kwenye familia yangu. Akasepa na boti lake. Asubuhi sasa father yule ambako jamaa anaendaga kabisa kutubu akamkuta mshikaji akiwa amepanda mtini amelewa, na akaanza kumuuliza, ndugu yangu, kila kitu kiko sawa? Lakini jamaa akamwambia, bwana, maisha yangu mimi hata sielewi. Na father pale akampa maneno ya maana sana ambayo yalimuingia mno, na jamaa ikabidi arudi nyumbani na kwenda kumchukua mtoto wake. Na walipokuwa wamekaa na mtoto wake, mtoto wake akamuuliza, vipi Andini yuko wapi? Shua akamdanganya dogo na kumwambia amerudi baharini kwa sababu kuna kazi alikuwa nazo kule, sasa ameenda kuzimalizia. Lakini dogo hakufurahishwa kabisa na hizo stori za baba yake, na aliamini kabisa kwamba Andini kuna siku atarudi, hajachukuliwa na bahari tena, kwa sababu alivua lile gamba lake na kulizika. Sasa mshua alivyowasha TV bwana, akasikia mtu anaimba na Na ule wimbo ulikuwa unaimbwa pale ni wimbo ambao Andini alikuwa anauimba siku ile hadi wanakamata samaki wengi. Na hapo jamaa akagundua kwamba Andini sio mtu wa baharini, ni mtu halisi. Haraka akamwambia mtoto wake, naomba natoka mara moja nikukute hapa. Akaenda akachukua boti na kwenda kumfuata Andini. Na jamaa alivyomkuta Andini kule, akaenda kumkumbatia haraka, na Andini akamuuliza, umerudi kutafuta nini? Na jamaa akasema, nimesikia nyimbo yako ikiimbwa kwenye TV. Na Sirakiza akamwambia, hebu naomba uniambie ukweli wote, wewe ni binadamu au ni samaki mtu? Basi Andini akaamua kumwambia ukweli, akasema, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wasafirishaji wa madawa ya kulevya kutoka Romani, na siku moja wewe uliweza kuniokoa kutoka kwenye bahari, na siku ile sasa nilikuwa kwenye boti tunaenda kupeleka madawa, na kwa bahati mbaya sasa askari wakawa wametukamata, wamezunguka boti letu, na yule jamaa anayenitafutaga yule anaitwa Vladik, alikuwa ndiyo mtu anayetakiwa kupokea ule mzigo, na alimlazimisha sana atoroke pamoja na ule mzigo. So baadaye Andini akawa amebeba lile begi ambalo limejaa madawa akazama kwenye maji, lakini kwa bahati mbaya sasa akajikuta amebebwa au amekamatwa na neti ya kuvulia samaki ya Sarakis. Jamaa alishangaa sana kwenye ile story, alitamani kuamini, lakini wakati mwingine wala hata hakutaka kumwamini hata kidogo. Akamchukua moja kwa moja na kwenda naye nyumbani. Walipofika nyumbani bwana, wakamkuta yule jamaa la ajabu bwana likiwa limemteka Ani, yani mtoto wa Sarakis. Lakini kumbe jamaa lilikuwa limekabana katoto mpaka kakaongea kwamba Andini alikuwa na gozi lake la baharini ambalo amelichukua na kulificha baada ya kuligundua kutoka kwenye maji. Lakini kumbe kile ilikuwa ndo lile begi lenye madawa ya kulevya ya kutosha. Na sasa hili dude lilikuwa limeshajua kwamba Andini tayari ana ule mzigo, na akasema nataka mzigo, otherwise nitamuua Eni sasa hivi. Lakini sasa walivyomchukua yule jamaa na kwenda kufukua pale walipokuwa wamezika lile begi, hawakulikuta bwana, na Andini akawa amechanganyikiwa sana. Baadaye Ani akamwambia, mimi nilihamisha baada ya kuwa na wasiwasi, ipo kule kwenye boti la baba na nimeifunga kwenye kamba, nimeitupia kwenye maji. Akawachukua moja kwa moja mpaka kwenda kwenye lile boti. Na walipofika kwenye boti, akati wanavuta lile begi kutoka kwenye maji, Andina akakumbuka kwamba ili jamaa ni halijui kuogelea, basi akalisukuma kwenye maji, jamaa likaangukia kwenye maji, likaanza kuhangaika. Katika mahangaiko mahangaiko nini mle, likawa limeishia humo kwenye maji. Na kwa sababu jamaa alikuwa hawezi kabisa kuogelea, aliteseka mle ndani mpaka akafariki. Baadaye sasa Andini pamoja na Sarakis wakaamua kuoana na wakaenda kulitumia boti lao lile kama ndio sehemu yao ya kufungia ndoa. Asante sana kwa kuendelea kuangalia movie zetu za Swahili. Asante sana kwa kuendelea kuangalia movie zetu za Movie Recap Swahili. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare na marafiki zako.